Tasnia ya habari imepata msiba mwingine mkubwa kabisa, na hii imehusisha wafanyakazi wa Azam TV ambao wamepata ajali leo hii asubuhi katika eneo la Malendi Iramba mkoani Singida. Na hii ni taarifa ambayo imethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Singida Sweetbert Njewike. Na taarifa hii inadai kwamba wafanyakazi saba, watu saba wamepoteza maisha kati ya watu 10 waliokuwepo katika gari hilo. Na hii ni ajali ambayo vile vile imethibitishwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, ambaye ameandika katika Twitter, moyo wangu umeshtuka na unatoa machozi ya damu kupata taarifa za kushtua na kusikitisha za ajali ya wafanyakazi wa Azam TV iliyotokea maeneo ya Malendi, Singida na kuchukua maisha ya 7 kati ya 10 waliokuwepo. Tunahangaika kutafuta usafiri wa haraka wa majeruhi hao watatu. Lakini pia akaongeza katika Instagram akisema, Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Walikuwa njiani kuja kwenye shughuli yetu ya kesho kurusha mubashara kutoka hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Gari hilo lilikuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Chato mkoani Geita, ambapo kama ambavyo amesema Waziri wa Maliasili na Utalii ni kwamba walikuwa wanakwenda kwa ajili ya shughuli ya kesho kurusha matangazo moja kwa moja kutoka katika hifadhi ya taifa ya Burigi iliyoko Chato. Kwa hiyo walikuwa katika safari ya kikazi na ndio hivyo 7 wamepoteza maisha, na waliofariki watano ni wafanyakazi wa Azam TV ambao majina yao ni Charles Wandwi ambaye ni cameraman, Salim Mhando switcher, Florence Ndibalema ambaye ni mtu wa sound, pamoja na Silvanus Kasongo engineer. Madereva wawili wa gari ya kukodi ambao pia wamefariki hawajafahamika bado majina yao. Majeruhi ambao wako ICU ni Mohamed Mwishehe, Mohamed Mainde na huyu anaitwa Altus Masawe ambaye wanasema hali yake ni nzuri kiasi. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Igunga Richard Magongo amethibitisha kupokea majeruhi watatu katika hospitali ya Igunga, na bado taarifa zinaendelea kutolewa hapa na pale, lakini kikweli huu ni msiba mkubwa sana kwa wenzetu wa Azam TV. Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu wote.